Amani na salama. Kama tulivyosikia tukianza misa, Mtakatifu Stefano alikuwa mmoja wa wale shemasi saba waliochaguliwa na mitume. Na tukumbuke ulikuwa wakati wa ufufuko wa Bwana, na mitume na wale waliokuwa wanamfuata Bwana bado walikuwa wanateswa na viongozi wa wakati huo. Lakini Stefano alisimama imara, sema lazima nitangaze huyu Kristo mfufuka. Akatangaza Injili, lakini hawa viongozi walikuwa hawamwezi, yani hawawezi kusikia habari za Kristo mfufuka kwa sababu ndio walimuua. Wakamchukua Stefano wakamfanya kama tulivyosikia katika somo la kwanza, walimpiga kwa mawe, lakini Stefano akaendelea akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Na pia akaendelea akiwaombea. Tunapotangaza kuzaliwa kwa Bwana, kuna wale ambao watakuja na wakituambia kwamba nyinyi mnajuaje kwamba Kristo alizaliwa katika siku ya Krismasi? Labda wengine wameshawaambia, na watawaambia kwamba hiyo ni siku ya wapagani, na wataleta historia yote ya hapa na pale ili waonyeshe kwamba sisi Wakristo tunavyosherekea ni siku za wapagani. Lakini msimamo wako na msimamo wangu ni upi?